Ni mwema kwa wenye dhambi, Mungu ni mwema kwa watakatifu.
Kwa zaidi ya miezi 6, kituo hiki cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum katika mkoa wa Simiyu kilichopo katika mji wa Lamadi wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu kinakabiliwa na huduma ya maji. Hii ni kutokana baada ya mamlaka ya maji katika mji wa Lamadi kuwakatia huduma hiyo kwa kile kinachodaiwa kuwa na deni kubwa ambalo walikuwa wanadaiwa.
Tunaomba angalau maji yafunguliwe, sisi tuendelee na huduma ya watoto. Sisi hapa tunatoa huduma na pia ni wito, sisi watoto hawalipi shilingi yoyote kwamba tuna faida. Ni hakuna, ila tunataka wao siku moja wawe faida kwetu kwamba tupate humu viongozi. Maji yanahitajika hasa kwa watoto wenye albinism. Usipowafanyia usafi wa hali ya juu huwezi ukakaa nao. Nafikiri mnawaona hata wakiwa majumbani, hali ni ngumu ukilinganisha na hawa.
Mkurugenzi wa kituo hiki pamoja na watoto wanaoishi katika kituo hiki wamewasilisha ombi kwa waziri wa maji Juma Aweso kuweza kuwatatulia changamoto hiyo, kwani kwa sasa wanahangaika kwa kufata maji katika ziwa Victoria.
Watusaidie swala la maji. Tulipo hapa tumefungiwa maji. Tuna bahati kwamba tulikuwa na kisima kidogo na kanisa lilitusaidia matenki ya maji, hayo ndiyo yanatusaidia kuendelea, lakini maji ya serikali tulisha sahau yanafananaje. Kwa hiyo tunaomba hilo mheshimiwa, utufikishie salamu zetu, na tunaomba kama kuna wadau watusaidie hilo, maji yafunguliwe. Lakini kwamba wametutua ndoo kichwani, ndoo kichwani kwa watoto hawa bado imeng'ang'ania, na tena ile ndoo ambayo haina maji sasa. Afadhali ujitwishe ndoo una maji kuliko kujitwisha ndoo huna maji, inasaidia nini? Watoto wengi wenye ualbino popote pale, si hapa tu, wanahitaji maji na usafi. Maji ya kununua au maji ya kisima kidogo tumwagilie bustani za mboga wapate kula vizuri. Tunahitaji mikono mingi kutusaidia, lakini kwa maji, mimi nalilia maji. Waziri wetu Aweso, sisi tunaleta salamu, tunaomba maji, serikali ilione hili itusaidie upande wa maji tu basi. Ni kilio kikubwa, na bila maji hamna uhai. Ndio maana rais anahangaika watu tupate maji, lakini sasa huku wasaidizi wanafikia mahali hata kufungia maji watoto hawa. Sisi tayari tuko kwenda ziwani, lakini ziwani kuna vichocho. Tutatumia gharama kubwa. Tunaomba msaada wa maji.
Tunamwomba waziri wa maji atusaidie kutatua changamoto tulionayo kwenye kituo chetu. Tuna shida ya maji, bili ni kubwa, tunashindwa kulipa, na hivyo inatugharimia kufuata maji mbali tofauti na uwezo wetu tulionao hapa, na tunakuwa tunaumia kwa sababu ya lile jua. Tunasomba maji kwa muda mrefu ili kuyapata yale maji. Sasa tunakuwa tunaumia na jua. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri atusaidie kutatua hiyo changamoto.
Naiomba serikali ituletee maji au itupunguzie bili ya maji tulionayo. Tunateseka sana.
Mbunge wa viti maalum kundi la vijana katika mkoa wa Simiyu Rusi Sabu anafika katika kituo hiki na kuweza kukutana na changamoto hii.
Niwahakikishie kwamba tuko pamoja na nyie na nitaendelea, na kikubwa naomba tu wadau, tutaendelea kuhamasisha wadau waendelee kuja kuwatembelea kituo chenu ili kuweza kuwasaidia changamoto ama mahitaji mlionayo. Na sister ameeleza hapa changamoto ya maji, na nikuhakikishie sister niibebe na nitaenda kujaribu kufikishia kule kwenye viongozi wetu waone tunasaidiana vipi katika kuitatua hii changamoto.
Licha ya mbunge wa viti maalum kundi la vijana mkoa wa Simiyu kuahidi kutatua changamoto ya maji katika kituo cha kulelea watoto wenye mazingira magumu hapa katika mji wa Lamadi, Global TV tumefika katika mamlaka ya maji wilaya ya Busega na kuzungumza viongozi wa mamlaka hii kutaka kujua nini chanzo cha kukatiwa huduma ya maji katika kituo hiki.
Wateja hao kwa kweli tulikuwa tunapata changamoto kwa sababu ulipaji wao wa bili umekuwa sio mzuri. Mfano mpaka sasa wana deni la milioni 1 kama point moja hivi ambalo limetokana na kutolipa bili kwa muda mrefu.
Na tumekuwa tukiwavumilia sana, tukiwafuata, tukiwashauri, jamani lipeni. Wanasema kwamba kutokana na changamoto ya COVID wafadhili wengi wamepotea na hela wanazopata ni kidogo sana. Sasa tumekuwa tukiwashauri kwamba lipeni japo kidogo kidogo, lakini imefikia wakati mpaka tukashindwa. Maana unakuta mfano mwezi wa kwanza 2022 ndio bili ya mwisho kulipwa, na walilipa shilingi 500,000 tu kati ya milioni 1.5. Lakini malipo tena mengine yaliyofanyika ilikuwa ni tarehe 25 mwezi Juni mwaka jana, nao walikuwa wanadaiwa milioni 1.6 lakini wakalipa shilingi 100,000. Sasa kama taasisi tunafahamu kwamba ili taasisi iweze kujiendesha lazima bili za maji ziweze kulipwa kwa wakati. Kama mteja halipi bili ya maji, obvious wote wakiwa na tabia hiyo, ndio kwamba mamlaka inatakiwa ifungwe sasa, kwa hiyo itashindwa kujiendesha. Kwa hiyo kwa mteja kama huyo imekuwa ni changamoto, na tumesitisha huduma ya maji tukiwataka waweze kuongeza bidii kutafuta wafadhili ili waweze kulipia hizo bili zao za maji, sisi tuweze kuwarejeshea huduma wakishalipa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.